Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sura ya 101, Sura Al-Qari'a, inazo aya 11. Mwenyezi Mungu anasema Al-Qari'a, kigongo kikubwa. Mal-Qari'a, ni kipi kigongo kikubwa? Wa ma adraka mal-Qari'a, ni kitu gani kilichokufahamisha ukajua nini kigongo kikubwa? Ni kipi kigongo kikubwa? Basi kama hujui, yauma yakunu nnasu kalfarashil mabthuth, kigongo kikubwa ni siku ambayo watu wote watakuwa wanyonge madhalili kama mzige waliochawanywa, au kama vipepero au kumbikumbi waliochawanywa katika ardhi. Watakunu aljibalu, na yatakuwa majabali pamoja na ukubwa wake na ugumu wake, yatakuwa kal'ihnil manfush, kama pamba iliyotolewa kokwa na ikasagwa, ukikohoa tu inapeperuka. Fa amma man taqulat mawazinu, ama yule ambaye yatakuwa mazito mapimo yake ya kheri, fa huwa fi 'ishati radhiya, huyo atakuwa katika maisha anayoyaridhi. Wa amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye atakuwa mepesi mapimo ya mema yake yakazidiwa na maovu, fa ummuhu hawiya, basi mama yake huyo ni moto. Mama atayemkumbatia, atampakata mkumbatie, moto mkali. Wama adraka ma hiya, ni kipi kilichokujulisha ukajua hawiya ni kitu gani? Narun hamia, ni moto mkali uliopindukia mpaka, moto unaoyayusha mawe na vyuma vikageuka kama sufi, vikageuka kama sufi au pamba iliyosagwa. Sadaqallahu alazim.